Hizi ni update kutoka Babati mjini ambako sakata la mbunge aliyevuliwa unaibu waziri wa katiba na sheria linaendelea. Ikumbuke kwamba ndani ya wiki hii kumekuwa na heka heka kubwa sana kulingana na tuhuma nzito ambazo zinamkabili mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul, ambapo hivi sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Babati Vijijini anashikiliwa na jeshi la polisi. Ndizo habari ambazo zimetufikia hivi punde. Mwenyekiti huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Babati Vijijini kwanza kabisa ndiye anayedaiwa kwamba zile video za mwanzo kabisa ambazo zilikuwa zinaenea mitandaoni kuhusiana na kijana Hashim Ali ambaye alikuwa akieleza katika zile video ya kwamba ameingiziwa chupa sehemu ya haja kubwa na mheshimiwa mbunge Pauline Gekul, yeye ndiye anaelezwa kwamba alikuwa akizisambaza video zile. Lakini jambo lingine ambalo linamhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Babati Vijijini ni kuhusiana na SMS ambazo chati za meseji ambazo kupitia mtandao wa WhatsApp zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Hata siku ya jana nilikuwekeeni hapa chati hizo, na kama ulipitwa na video ya chati za meseji zilizovujwa, basi ukirudi nyuma chini ya video utazikuta kwenye akaunti yangu hii, utazikuta video zikielezea kuhusiana na chati za meseji, ambapo inaelezwa kwamba kupitia zile chati mheshimiwa Pauline Narcis ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Babati Vijijini alikuwa akiomba rushwa ya shilingi milioni 5 kwa mdogo wake mbunge ili wasivujishe video ambayo inamuonyesha kijana Hashim Ali akielezea kuhusiana na tukio lake la unyanyasaji. Na katika zile chati inaonekana kwamba tukio la kijana Hashim Ali ni kama lilikuwa linapikwa kwa mujibu wa zile chati za WhatsApp ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, na hivi sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Mitandaoni kumekuwa na kampeni kubwa sana kama unavyoona katika picha, wengi wanasema free Pauline Narcis, free her now, aachiwe huru mara moja. Lakini wakili Peter Madeleka naye amepaza sauti ya kwamba mwanamama huyu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Babati Vijijini anasema aachiwe mara moja, kama ambavyo mbunge Pauline Gekul alihojiwa na akaachiwa, basi naye huyu mwanamama ahojiwe na aachiwe kulingana na tuhuma ambazo zinamkabili. Mambo ni mazito kweli kweli. Katika meseji zile ambazo zilikuwa zikiendelea zilionyesha wazi mdogo wa mbunge akiwa na chati moja kwa moja na mwanamama huyu, lakini pia tunakumbuka kwamba ilivuja sauti ya vitisho ambayo inaelezwa kwamba ni mwanamama huyu huyu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Babati Vijijini alikuwa akitishiwa na mdogo wa mbunge Pauline Gekul. Katika sauti ile inasikika maneno mengi sana ambayo alikuwa anasikika ya kwamba atapigwa risasi, mara kukata kichwa na mambo kadha wa kadha, lakini baadaye chati za WhatsApp zikaja kuibua kitu kingine kabisa. Tukio lingine kubwa ni polisi wadaiwa kumuua mlinzi wa baa ya Boardroom Dar es Salaam. Askari wa jeshi la polisi kituo cha Mabatini Kijitonyama wanadaiwa kumuua kwa kumpiga risasi Riziki Azan mwenye umri wa miaka 29, mlinzi wa baa maarufu jijini Dar es Salaam ya Boardroom iliyopo Sinza Mall jijini Dar es Salaam. Tukio hilo lilitokea saa 7 usiku wa juzi wakati askari hao wakitaka kumkamata mmoja wa wahudumu kati ya baa hiyo wakidai alikuwa anafanya biashara ya kujiuza. Kutokana na tukio hilo la mauaji, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia askari wake wawili kwa uchunguzi na hatua zaidi za kisheria zimeelezwa zitachukuliwa dhidi yao. Akisimulia tukio hilo, meneja wa baa hiyo Frenki Tukai alisema askari hao walifika kwenye baa hiyo saa 6 usiku wakitaka kumkamata mmoja wa wahudumu aliyekuwa akitoka kwenye duka jirani na baa hiyo. Alisema mhudumu huyo alikuwa ametoka kwenye sherehe ya mfanyakazi mwenzake. Baada ya kunywa aliyenyanyuka na kwenda dukani, ndipo wakati akirejea askari hao walimkamata wakimtuhumu kuwa anajiuza na kutaka kuondoka naye. Baada ya kuona hivyo, niliwafuata na kuwaeleza huyu dada ni mfanyakazi wangu, ametoka kwenye sherehe ya mwenzao, hapa wamekuja kuweka vyombo. Hawakuelewa, ndipo malumbano yalipoanza, alisema hivyo. Alidai askari hao wawili wakiwa wameonyesha kuwa wamekunywa, hawakutaka kuelewa maelezo ya meneja huyo. Ndipo mmoja akiwa ameshika bunduki, mwingine alikwenda kwenye gari akiwa amevaa sare na kuchukua bunduki na kurudi alipokuwa mwenzake. Huyu mmoja aliendelea kumchomachoma yule dada na bunduki, lakini mimi nikawa na mshauri anavyofanya si vizuri, isije ikafyatuka, lakini yeye alinijibu, huyu anaongea sana, tunahitaji kumnyosha, alidai. Yule wa pili aliporudi alikuwa kashika bunduki mkono wa kulia, akaikunja, akanikunja na kunivuta. Wakati tunajibizana, yule mwingine alikoki bunduki. Kabla sijageuka nikasikia imefyatuka, ikaenda kugonga kioo cha kabati, nikaona mtu anadondoka chini, alidai hivyo. Alidai baada ya tukio hilo walianza kutishia watu, kisha wakaondoka eneo hilo, na kuwa haikuwa mara ya kwanza, kwani kuna siku amewahi kumtolea mkurugenzi bunduki. Baada ya hapo, Tukai alidai polisi walimchukua yeye na kwenda naye kituo cha polisi Mabatini, ambapo walimpiga na wakamweka ndani. Baada ya tukio lile, mkurugenzi wa baa alimpigia kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Mtatilo Kitinkwi, ambaye alimwahidi kulifanyia kazi. Nikiwa pale, walikuja askari wakauliza aliyefyatua tukio, yeye na wenzake wakawekwa ndani, alidai hivyo. Baada ya kumtafuta kamanda Kitinkwi ambaye alisema atafutwe kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kuwa yeye ndiye msemaji. Jana jioni taarifa ilitolewa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalumu Gabriel Pupa alieleza kuwa Novemba 29 maeneo ya Sinza, mapambano ya askari wawili walimjeruhi kwa risasi mtu mmoja, Lazaki Azani mwenye umri wa miaka 29, mlinzi binafsi wa baa ya Boardroom ambaye baadaye alipoteza maisha. Alisema jeshi la polisi limeshawakamata askari hao na mambo ya kisheria yanakamilishwa kwa hatua za kisheria haraka kadri iwezekanavyo. Kamanda Pupa alisema mwili wa Azani umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mwananyamala. Mkurugenzi wa baa hiyo Frank Temba alisema si mara ya kwanza kwa askari huyo kufanya tukio kama hilo. Alisema kuna siku alikwenda kwenye baa hiyo saa 9 usiku akiwa na wenzake wawili wakiwa na gari ndogo, wakamtaka meneja awape fedha za mafuta. Alidai wakati mwingine huwa wanachangia mafuta gari za doria kama ni magari ya polisi, na meneja alipomkatalia kwa kuwa Fredi na ofisi kuna magari mengine yameshapita, alianza mzozo. Nilipoenda alitutukana matusi makubwa. Nilimwambia mimi ni mtumishi wa umma, lakini pia ni mmoja wa wamiliki. Alinitukana na kwenda kwenye gari kuchukua bunduki na kunitisha, na ndio huyo huyo aliyefyatua tukio, alidai Tesha akizungumza kutoka Dodoma, kwa mujibu wa shuhuda aliyekuwepo eneo hilo ambaye hakutaka jina lake liandikwe. Aliungana na meneja kwa kusema kuwa askari hao walifyatua risasi walipotaka kumkamata mhudumu wa baa hiyo wakidai anajiuza ili hali alikuwa anatoka kwenye sherehe ya mdogo wake. Alisema msichana huyo ambaye pia walikuwa wote kwenye sherehe Walikuwa wamekaa wote boardroom. Aliwaacha na kwenda dukani, na wakati anarudi aliona nguo inauzwa duka la jirani. Wakati amekwenda ndipo polisi walipomkamata wakimtuhumu anajiuza. Baada ya kumshikilia walimuita meneja. Alipokwenda akawa anawaelewesha polisi kuwa huyo ni mfanyakazi wake, wao wakawa hawamwelewi.